A'udhu billahi samii alim minash shaitani llaini rrajim. Bifadlillahi bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillah, kuna kadhia ambayo kwamba tulizungumzia, kadhia ya sahaba yule ambaye kwamba alimdanganya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Walid ibn Uqba bin Abi al-Mu'ayt. Sahaba huyu tulikuwa tukizungumzia kadhia ile ambayo kwamba inasemwa ya kwamba masahaba wote ni waadilifu. Tukazungumza na huyu naye na jaraim zake hizi pia ni mwadilifu. Yakaja baadhi ya maswali ya baadhi ya ikhwa ambao kwamba nimeona ni vizuri tuyabainishe na tuwafafanulie ili wapate kuelewa. Wakauliza wakasema, Habibi Shafi, ulamai wa Ahli Sunnah wal Jamaa wamebainisha ya kwamba sio kwamba masahaba wamehifadhiwa katika jawanib zote, hapana, isipokuwa wamehifadhiwa katika janib ya riwaya, yaani upande wa riwaya wao hawapokei isipokuwa riwaya ambayo kwamba ni imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani hawajahifadhiwa kutokamana na maasi na nini, yaani hawajahifadhiwa kutokamana na kuua, kuzini, kuchinja watu, kupora mali za watu, kuwadhulumu watu, kufanya nini. Haya hawajahifadhiwa nayo, lakini katika masala ya riwaya tu hili wamehifadhiwa nalo. Sasa ikhwani, suali ambalo kwamba tulikuwa tumeliuliza ama kadhia ambayo kwamba tulikuwa tukijadili ni kwamba yaani wao kwa kauli kama hiyo, kwa maana wana juzu katika isma, yaani hawana isma kulia, walakini wana isma juzia, wana sehemu fulani katika nini, katika kuhifadhiwa. Sasa tukaanza kuyajadili sasa, yani tukaanza kulijadili hili ambalo kwamba mnalolishika nyinyi ya kwamba umehifadhiwa katika upande wa riwaya, hawapokei riwaya isipokuwa zilizosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukauliza swali, yani wakati wa uhai wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hususuia hii uhifadhiwa huu walikuwa hawana. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanaweza kuiba, walikuwa wanaweza kuzini, lakini si hivyo tu, haya amesema hawajahifadhiwa sawa, lakini si hivyo tu, walikuwa wanaweza kumdanganya pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa hai, walikuwa wanaweza kumdanganya, lakini alipokufa tu basi ikawa wao hawezi kusema uongo kuhusiana na Mtume wala hawezi kumzulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa swali letu tukauliza ni kwamba hususuia hii kuhifadhiwa huku dalili yake iko wapi? Mbona hii kanuni munoisema iko kinyume na waqi ulivyo? Tukatoa mfano ule wa sababu nuzuli ya aya ile ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun. Kuna baadhi ya wakasema hapana, hao umetunga wewe na nini. Pamoja tukaeleza bwana alimu fulani imeeleza kwenye kitabu fulani, wata leo nizidi kuongeza ushahidi kutoka katika kitabu kikubwa katika vitabu vikubwa vyetu sisi vya Ahlus-sunnah wal Jamaa. Hapa mbele inaonekana hii ni kitabu Tabaqat al-Kubra ya Imam Saad, Tabaqat al-Kubra ya Ibn Saad, ambapo kwamba takriban ni mujalladi 11 chapa hii ambayo kwamba niko nayo. Sasa hunu na utoa hapa ni mujalladi wa 6 kama inavyoonekana, ni kitabu Tabaqat al-Kubra, ni kitabu Tabaqat al-Kubra cha al-Imam Ibn Saadi. Al-Imam Ibn Saadi afahamika na kitabu chake hiki, kwa watu waliosoma ilmu rijal wanakielewa vizuri sana, kilichohakikiwa na Ad-Doktor Ali Muhammad Umar katika chapa hii ya Maktabatul Khanji, Qahira, Misri, chapa ya mwaka 1434 Hijiria, 2012 Miladia. Katika chapa hii ni mujalladi wa 6, tusisahau, katika ukurasa wa 37 akimzungumzia Walid ibn Uqba asema wa kana alwalidu yukna Aba Wahbi, na huyu Walid ibn Uqba, Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt alikuwa ana kunia ya Abu Wahbi, kunia yake, kunia ni jina ambalo kama linaanza na Abu Muhammad, Abu Eid, Abu kadha. Wa aslama yawma fathi Makkah, na alislimu siku ya fathu Makkah, yani katika tulaqa. Wabathahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala sadaqati Bani al-Mustaliqi min Khuzaa, Na Mtume alimtuma kwenda kukusanya sadaka za Bani al-Mustaliq, yani zaka za Bani al-Mustaliq katika kabila ya Khuzaa. Wakanu qad aslamu, walikuwa hawa watu washaslimu. Wabanau almasajida bisahatihim, wakajenga misikiti katika viwanja vyao. Falamma sami'u bihi, waliposikia kwamba huyu bwana kashakuja Walid, kharaja minhum 20 rakiban, walitoka watu 20 wakiwa wamepanda katika farasi zao. Yatalaqawnahu farahan bihi, wakienda kumpokea kwa sababu ya kumfurahia. Yani kama ilivyo mgeni mkubwa anapokuja, watu wale wakubwa wa mji wanatoka kwenda kumpokea. Falamma raahum, yule bwana alipoona wale watu wanakuja kumpokea, rajaa ila almadina, akarudi mjini Madina. Hakuendelea kwenda kukutana na wenyeji wake. Raja ila almadina, akarudi Madina. Sio kurudi Madina tu, akarudi Madina kisha akaunda stori yake, akaunda uongo. Fa akhbara an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akampa habari Mtume annahum raauhu, ya kwamba wale watu wamemuona, annahum, ya kwamba wale watu Bani al-Mustaliq, lamma raauhu, walipomuona, laqauhu bisilahi, walimpokea na kukutana naye kwa silaha. Wamanau sadaqa, wakazuia zaka. Yani anasema bwana, hawa watu mimi nilipoenda waliponiona tu wakanikabili na silaha, wakanishikia silaha, kisha wakasema hatutoi zaka. Fahamma Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yab'atha ilayhim ba'than, Mtume akakurubia kuwatumia ujumbe kule kwenda kupambana nao. Kwa nini nyinyi mmezuia sadaka, mmezuia zaka, alafu kisha mkataka kumdhuru mjumbe wangu? Wabalaghahum dhalika, likawafikia ile kwamba Mtume ameambiwa hivi na amekusudia kuwatumia kikosi kije huko. Faqadimu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakaja kwa Mtume. Faqalu, wakamwambia Mtume, salhu, muulize huyo hapa, hal nataqana, je alitutamkisha kitu chochote, alitusemesha kitu chochote? Au kallamana hata raja, alituzungumzisha sisi mpaka akarudi? Si amesema hivyo, muulize alisema na si hata neno moja tu. Jamaa yule akanyamaza tu, mtulia tu macho. Wa nahnu qaumun mu'minun, na sisi ni watu waumini. Wanazala ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ikamteremkia Mtume, wa huwa yukallimuhum, aliyakuwa Mtume anazungumza na wale watu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, in ja'akum fasiqun binaba'in, akikujilieni mtu fasiq na habari yoyote, fatabayanu, basi fuatilieni na mbaini hiyo habari ni ya kweli ama ni ya urongo, yani mfuatilie hiyo habari, ila akhir al-aya, mpaka mwisho aya. Sasa wale watu ambao kwamba walikuwa na mashaka, haya, huyu ni al-Imam Ibn Sa'd katika Tabaqatul Kubra mujalladi wa 6. Ibn Sa'd maarufu huyu, naye antumwa, so ametumwa huyu mpotoshaji huyu, mpotoshaji wa mitandaoni, ametumwa, amelipwa, mashekhe wa kulipwa hawa. Ibn Sa'd pia katika wao, so ama huyu hayumo ala fikra. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo kwamba tulikuwa tukiyajadili. Sasa huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam yuko hai, amemtuma akakusanye zaka, ameenda badala akusanye zaka amerudia njiani, kisha akazua la kuzua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Sasa tunachokiuliza ni kwamba walikuwa wanaweza kumdanganya Mtume akiwa hai, lakini alipokufa tu basi ikawa hawezi kusema uongo, hawezi kumzushia Mtume. Maana yake sasa hili suala, kama angerudi Mtume angerudi kule Madina akamkuta Mtume amefanya nini, amekufa, maana yake angewaambia pia masahaba hivyo hivyo, bwana nimeenda kule hivi na hivi na hivyo, wale watu wamezuia zaka na nini na nini. Maana yake ingezuka fitna kubwa, ingezuka vita na nini, wale washaritadi kadha, kama watu fulani waliouawa kwa design hii hii wakati fulani huko nyuma. Taban hata kuyanena hayo, wakaenda wakauawa watu na nini. Kwaona ili ni swala dogo ile, kuwazushia watu swala kubwa kama hili. Sasa wakati wa Mtume akiwa hai walikuwa wanaweza kuyafanya haya. Kitu gani ambacho kwamba kilichowazuia kuyafanya haya baada ya kufa Mtume? Au isma hiyo wameipata wapi? Hiyo dalili iko wapi kwamba ni maasumuna katika upande wa riwaya? Mbona uhalisia ulivyo unapingana na hayo yanayosemwa? Hiki ndicho tulikuwa tunakijadili. Sio kwamba hiyo hatuyafahamu kwamba haya yote mnaojua tu, yani haya yote mnayosema tunayajua. Sasa nataka tuambie huyu hapa Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt, yule ambaye kwamba aliwasalisha watu alfajiri rakaa 4 kisha akawaambia mkitaka nitawaongezea. Huyu amdanganya Mtume kweupe. Tabaqati Ibn Sa'd hii hapa, rejeni, nendeni mukasome Tabaqati Ibn Sa'd.
Shana. Kama hamuna downloadini hata kwenye mitandao kama hamuna, au njoeni nyumbani kwangu nitawazima msome. Ile tuelewane vizuri. Sasa ukija kunena si nini? Hapana. Haya hapa yameelezwa. Huyu bwana yomsingizia mtume yuko hai. Sasa ukiuliza taban hili la kwanza. Unapouliza kwamba haya yana faida gani? Haya yana faida kubwa kwa sababu ziko riwaya ambazo kwamba wamemzushia mtume, tunapozikataa wasema huyu ni sahaba, lakini na Ahlus-Sunna wana kanuni yao inasema hivi. Sasa hizo kanuni ndizo ambazo kwamba zinawazuia watu kuja kukataa baadhi ya manyangarika ambayo kwamba yamepokea kutoka maswahaba. Sasa sisi hiyo kanuni tunataka tuivunje kwamba haipo ya kwamba maswahaba hawezi kumsingizia mtume, hawezi kupokea riwaya za uongo, hawezi kumzushia mtume. Tunataka tuivunje kwa dalili hizi hapa. Wakati yuko hai mwenyewe, bwana mkubwa yuko hai, wamzushia urongo. Je, amekufa sasa, kitu gani ambacho kwamba kitawazuia kumzushia urongo mtume sallallahu alaihi wasallam? Hili ndilo ambalo kwamba tulikuwa tukifanya nini? Tukilijadili. Tuko vizuri sana? Wallahu a'lam.